Wewe uko kule ukisema kwa kanisa hiyo kanisa unataka kuambiwa mambo za kwetu. Kuna mtu alisema hivi. Kanisa kuna ndiye wambio mana maondo makwitu kwake kungenja ni unengo apostle nitakupea huyo apostle kakae naye. Nani alikwambia mimi nimelemewa na ule niko naye nani nafikiria mimi nataka mwingine. Ndienda musanda mwanye. Musanda wa Yesu iwongwenda. Bwana asifiwe. Ndienda kuongelelwa huyu. Bwana asifiwe. Ndienda kuongelelwa mwa. Meiwe no ni meito. Iyo nguite nga onokula. Au nina mwiye tiki tambi ndaumia sindu longo manazo sivina. Ona namoka nenga tiwa isamata. Sisikiangi radha hata unipe hiyo choma because mi nimechokozwa na mapepo kila kona. Kona hii wanachokoza, nikataa wanachokoza, kule wanachokoza, mambisho wanachokoza, wakisema hata kametokea wapi haka. Mwaka mmoja kanisa inajaa namna gani? Bado haijajaa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, birika ikitimuliwa, watu watajaa, watu watapona, watu watabarikiwa, watu watakombolewa, watu wataokoka, watu watalitia jina la Bwana in the name of Jesus Christ. Sema yeye, sema yeye, sema woo, sema woo, sema yeye. Birika ya kwako itimbu. Kazi yao ni kuona manjini, hawaoni Yesu. Nilituma hizi message kwa watu wengi sana, hata wengine wako kwa hii kanisa na hizo marekodi. Mwendwesi uende uchunguze kama niko na manjini tafadhali. Hizi munaone ngwe sinu noke bandwisi. Najua I know what I'm saying. Ke kama eba mwana osonda likaba, wanomo ndalika. Ndio maana huwa anajivunia Yesu wangu. Na wewe huwezi ukaingia. Wanakupiga vita kwa maana maisha yako Yesu aliingilia na Yesu akambadilisha hata na kuvaa kwako, hata na kuongea kwako, hata na kufanya kwako. Yesu akaingilia. Ninaomba Yesu aingilie maisha yetu. We are not righteous, but kuna neema ambao upepa wateule maadui wakambaki kushangaa. Ndio nakuambia hata kama mume wako ako na manjini, Yesu uko kwa Yesu, manjini yao haitakunywa damu yako. Watakuwa wanaitisha ina reject. Wanaitisha ina reject. Sema nita reject. Sema manjini yao itani reject. Sema uchawi wao utani reject. Sema laana zao zitani reject. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila silaha yote itakayoinuliwa kinyume na maisha yetu ireject kwa jina la Yesu. Sema reject. Sema yeye. Sema yeye. Sema wao. Miaka 38 mwana. Sema wapitwe wote. Sema tuwaopatiki wote. Ndembo, yani bainge wenge weya. Na mkuja kwani ukiona watu wamejaa wewe unaona pesa. Mimi sioni pesa, ninaona Yesu vile anafanya kwa hao wateule. Ninaona mbingu vile inafanya kwa hao wapendwa. Hawajakaa hapo kwa sababu ya pesa. Alasi nitawaweka hapo kwa sababu ya pesa. Nikakwambia Lindata, ukiingia ukidrive hii gari, usiexpect apostle akudanganye, akuuzie kitambaa, akuuzie chumvi, ndiposa unipatie pesa. Tio wone thoka ya ukoba. Na ngendo kwa ya psychology umetoki hii hujaelewa. Si unaona shoka ni kuazima hii. Lakini nikitaka kuchezea dada yangu nitakuchezea ununue hii ukiwa peke yako. Lakini I am not there. Wangapi wamenisukuma kutoka sandi tufanye kama vile tulifanya pande. Nikamwambia until Mungu aniongeleshe. Ndika ashindu nikwithwa ishika wando mangai. Sifanyangi vile watu wananena ama vile wanadamu wananena. Ninangojeanga sauti ya Mungu. Sema ninangojea Mungu. Sema tunangojea Mungu. Naye Mungu akitibua mbirika ya kwetu, wapendwa, hatuna mbundi kubadilishiwa maisha. Mwanaume miaka 30, kile nakwambia usichoke kutafuta Bwana. Usichoke kungojea Yesu. Etela Yesu ndaselewa. Yesu ana mbundi kufika kwako. Kile alikuahidi atakutendea. Ndanda yangu Penina lazima atatenda. Hatachelewa. Wewe ukiulizwa kama mwanadamu, historia ikuange mzuri, ushuhuda uange mzuri.
Nimekubali.
Asante. Sema tumekubali. Sema kwangu nimekubali. No nitigila nite na mwitu asawe. Ambikange angimange andelange ili nikuange na ushuhuda uko na uhai.
Wacha kufeki ushuhuda, ongeanga kitu iko. Nakwambianga simu yangu, oh, ndio hiyo. Mimi saa hii hata tuende polisi, namwambia ndio, ni wewe uliongea hivi, eh. Ni wewe ulisema hivi, eh. Ni wewe unaisia we ona wikala ta single mother, eh. Ni wewe unaisia wewe umie kwa apostle na wikata nduthi oyu.
Tuachie hapo.
Evidence tosha. Bwana asifiwe. That's why nakwambianga ukija mahali nipo uniambie ulitusiwa. Tafadhali enda uniletee aliyekutusi ni nani. Na nisikie hiyo maneno akiongea kweli nilitusi, hivyo ninaomba msamaha mchungaji. Maana ndua ni ndio sienda. This is not the time of nduanios. Tell your neighbor, my neighbor, it is not the time of nduanios. Yaani kwa Kiswahili umbea. Ukaitwa na mananja umbea. Sema si wakati wa umbea. Huu ni wakati tungoje Bwana anaposhuka akute mbirika iko tayari, tuingie tupone, tuingie tubadilishiwe, tuingie tumiliki mashamba yetu, magari yetu. Huu ni wakati wa kuandaliwa. Kumbali kuandaliwa. Jamaa miaka hii yote alikuwa anaandaliwa ili akitoka pale washangae ametokea wapi.
Bwana tuandae.
Imekuwa namna gani? Sema Yesu tuandae. Sema Bwana niandae. Ninaomba Mungu akuandae kwa maisha yako. Utakapokuwa unahimiza ndugu mwingine ambao unaona kama amefika mwisho, anasimama anakusikiza. Are you really the one? Ni wewe kweli Pastor Dennis? Anaambia eh, ni mimi. Ine niwe kweli nine uongozi wa niyo nine uya sindu sina na uteambie tena oya eh, ni mimi. Ni wewe nilisikia. Anambia eh, ni wewe Cyrus. Eh, ninye. Ni mimi. Kwani unaona kama ni mabwanana? It is me. It is not mabwananas. Bwana asifiwe. It is not mabwananas. Bwana asifiwe.
Ni Yesu ambaye.